Tulikuwa tunatarajia witnesses wawili kutoa ushahidi siku ya leo, witnesses ambao walikuwa very key. Among them ni the government armorer pale Central Police Station na one other witness. Hawajaweza kutoa ushahidi siku ya leo kwa sababu tumepata mageuzi kidogo pale katika sehemu ya prosecutor, na tutaweza kurudi kotini on Friday, on Thursday na on Friday, ambapo tutakuwa na washahidi wale ambao ni very key katika hii kesi ya kifo kilichokosa kutarajiwa cha Rex Masai. Tumeweza kupata summonses mbili for wale washahidi kuu katika kesi hii. Tunaomba Mwenyezi Mungu ya kwamba wataweza kuja siku hiyo, na pia katika kuheshimu orders za koti kwamba wataweza kuja kotini. Itakuwa muhimu sana katika historia ya nchi hii ya kwamba kesi kama hii itakapotimia kusiwe tena katika vyovyote vile waandamanaji wakienda for any peaceful demonstration, any of them auliwe tena. Tunataka tujaribu ya kwamba katika matokeo ya kesi kama hii iwe ina set precedence ya kwamba hakutatokea tena. Kutakuwa na every reason ya any police officer wielding any weapon kujisitiri, kujizuia kutumia hiyo weapon against a civilian ambaye hayuko armed, ambaye anafanya their constitutional duty according to Article 36 of our 36 and 37 of our constitution. In fact, hata 33 of our constitution. It is our constitutional rights. Every one of us, who we have a right to picket, we have a right to assemble, we have a right to association. All of those three must be protected all the time. Sio sometime, sio based on convenience, hapana. All the time. Na Mungu atusaidie mwisho wa hii kesi iwe kwamba yule ambaye alikuwa responsible, hatua ya sheria itachukuliwa.